Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa salli ala al-anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi salihin, amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupatia fursa hii ya kukutana tena baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia tukafunga salama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atakabal saumu zetu na dua na ibada tulizozifanya, na baada ya mwezi wa Ramadhani zakatul fitra tulizozitoa, Mwenyezi Mungu atakabal insha Allahu Ta'ala. Sasa leo tuko katika darsa la kwanza. Darsa la kwanza baada ya mwezi wa Ramadhani mtukufu, na katika darsa letu hili ambalo ni sehemu ya darsa za kila wiki katika mfululizo wa darsa zetu, inshallah katika siku ya Jumatano tutakuwa na darsa hili ambalo linakuja kwenu mubashara. Huenda mambo yakabadilika baadaye, tutawaeleza nini kitakachokuja kutokea katika nyongeza ambazo huenda zikaongezwa insha Allahu Taala ili kuboresha darsa hizi za kila wiki. Leo katika maudhui tuliokuwa nayo ina kichwa kisemacho makaburi ya maswahaba yavunjwa. Makaburi ya maswahaba yavunjwa. Hii ndiyo mada yetu ambayo tunataka kuizungumza leo, na tunataka kuuliza swali, kwa nini yalivunjwa na nini khalfia yake? Je, hii ni itikadi ya watu gani ya kuvunja makaburi? Na je, bado hii itikadi ipo iliyojengwa katika mjengo wa chuki? Na je, imesambaa katika sehemu ambazo Waislamu wanazoishi? Haya tunataka kuyazungumza leo, na tunataka kuingia katika darsa hili kwanza kuelezea khalfia ya Baqi. Ni nini Baqi? Nini kilichokuwa humo? Kina nani waliozikwa katika makaburi haya? Na je, nini kilitokea mpaka yakaja yakavunjwa? Na je, kuvunjwa katika kulikotokea kwa makaburi haya kuna yahusu vile vile makaburi ya watu watukufu wengine mashuhuri katika sehemu mbalimbali duniani, au ni sehemu moja tu peke yake? Na ni mwito gani ambao unaotolewa na Waislamu katika kukumbuka tukio hili kubwa duniani ili kurudisha ile sura iliyokuwa pale mwanzo katika makaburi ya Baqi? Inshallah haya ndiyo tutakayoendea katika darasa letu la leo, lakini kwanza kabisa tunaanza na Baqi. Nini Baqi? Baqi ni sehemu ambayo iko katika nchi ya Saudi Arabia leo, katika mji wa Madina, karibu na msikiti wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baqi ni makaburi yaliyokuwa yakijulikana kama Al-Baqi'ul Arqad au Al-Gharqad, Al-Baqi'ul Gharqad. Hapa kwenye viwanja hivi, khalfia yake tunaambiwa na wanahistoria kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipohamia katika mji wa Madina baada ya kufanya hijra kutoka Maka kwenda Madina, pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoasisi msikiti wake unaojulikana kama Al-Masjidun Nabawi ambao uko mpaka leo. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuasisi msikiti huu aliona kuna kiwanja karibu na msikiti ambacho kilikuwa kina miti iliyopandwa, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaamua kununua sehemu ile kuifanya ni makaburi ya maswahaba zake, na jamaa zake, ili watakapokuwa wamefariki wazikwe mahala karibu na ulipokuwa msikiti. Naam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifanya hivyo. Wanahistoria wanatuambia katika mwaka wa 5 wa Hijiria Mtume kahamia Madina, kakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, akafa mmoja katika maswahaba zake anayejulikana kama Uthman bin Mad'un. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaamrisha sahaba huyu azikwe tabaan, kwa makubaliano na familia yake, azikwe katika makaburi haya ya Al-Baqi. Akawa ndio sahaba wa kwanza kuzikwa mahala pale. Wanahistoria wanataja jina lingine hali kadhalika, lakini mashuhuri ni huyu sahaba Uthman bin Mad'un. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa baada ya hapo akiyazuru makaburi haya katika kila jioni akipita, na ni sunna Kiislamu kuyatembelea makaburi. Kabla ya hapo palikuwa pana familia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam waliofariki mahala pale, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawazika, na alikuwa akitembelea pale, wakiwemo watoto wake wote walokuwa ambao waliofariki mahala pale. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipaenzi, akawafundisha maswahaba namna ya kuwatembelea watu walokuwa wamezikwa, na namna gani ya kuwatolea salamu, na namna gani ya mtu kujiheshimu anapokwenda katika makaburi. Makaburi haya ya Baqi yakaja yakawa ni makaburi mashuhuri yalokuwa yakiwazika masahaba au masahaba wakizikiwa mahala pale, mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofariki dunia, masahaba walikuwa wakiendelea kuzikana mahala pale. Pakawa ni mahala penye kuvutia watu wenye kutaka kuja kujua historia ya nani kazikwa wapi. Walikuwa wakienda wakijulishwa fulani ndio alozikwa hapa na fulani ni pale. Lakini kwa bahati mbaya, ilipofika mwaka wa 1806 makaburi haya yalivunjwa kwa mara ya kwanza kwa amri iliyotoka kwa watawala wa Bani Saud. Hapa inabidi tuelewe kitu kimoja. Nchi ya Saudia mpaka leo inatawaliwa na watu wa ukoo mmoja, na hawa ndio wanaojulikana kama Bani Saud. Wafalme wote wanaotawala au waliotawala Saudia kama wafalme mpaka leo wanatokana na ukoo huu wa Bani Saud. Tunaambiwa mfalme Ibni Saud yeye ndiye aliyetoa amri ya kuvunjwa makaburi haya. Naam, yakavunjwa katika mwaka wa 1925 yalivunjwa makaburi haya. Lakini kabla ya hapo mwaka 1806 makaburi haya yalivunjwa. Na tunapotazama historia tukiuliza ilikuwaje, tunaambiwa mara ya kwanza yalivunjwa kwa mpango uliofanywa na wanajeshi waliokuwa wakiongozwa na Muhammad ibn Abdul Wahhab, yeye ambaye anajulikana kama Shekhe wa Kiwahabi. Muhammad ibn Al-Wahhab. Huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab yeye ndio anayenasibishwa na wafuasi wake wakaitwa Mawahabi. Hawa ndio waliokuwa na fikra hii ya kuyavunja makaburi haya. Sasa wao walitoa wapi fikra hii na itikadi hii? Kwa nini walikuwa nayo? Ni hapa Waislamu wanapotuambia kwamba alikuwepo mwanachuoni aliyekuwa na fikra hizi, na yeye ndio muasisi wa fikra hizi za kuvunja makaburi, naye alikuwa anaitwa Ibnu Taymiyyah au Shekhe Ibnu Taymiyyah. Huyu Shekhe Ibnu Taymiyyah yeye ndiyo mwenye fikra hizi na mwenye mwelekeo kama huu katika vitabu vyake na katika mafunzo yake, ndiye aliyeleta fikra ya kuvunja makaburi. Muhammad ibn Abdul Wahhab alipata nguvu ya jeshi akaitumia itikadi ya Ibn Taymiyyah kuyavunja makaburi kwa kisingizio kwamba watu wakiachiwa watayaabudu.
Kwa hiyo ikapita tuhuma hiyo kwamba watu wakiachiwa kwenda katika makaburi yaliyojengewa watakuwa ni wenye kuyaabudu na wataingia katika shirki. Kwa hiyo itikadi hii ya kuvunja makaburi haya imetokana na kuamini kwamba watu watayaabudu makaburi. Kwa hiyo ni tuhuma nasema, kwa sababu Waislamu hawana mwelekeo wa kuabudu makaburi, na kama yuko itakuwa ni mwenye fikra hii ni yule jahili asiyejua. Lakini Waislamu si majuhal, na hususan maulamaa kama tutakavyokuja kuona. Katika tarehe 8 ya mwezi wa Shawwal kama huu ambao sisi tumo, mwezi wa Shawwal ni baada ya kutoka mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shawwal, tarehe 8 mwezi wa Shawwal mwaka 1344, takriban miaka 90 iliyopita, makaburi haya yalivunjwa katika siku hiyo, yakasawazishwa yote, yakavunjwa yakawa sawasawa na ardhi, na hapa pakavunjwa kila kitu kilichokuwa kimejengewa juu ya kaburi. Hii Waislamu walokuwa hawaungi fikra hii wakaita katika Kiarabu kama Yaumul Gham, siku ya maombolezi, siku ya huzuni, siku ya kuhuzunikia kuvunjwa makaburi ya watu mashuhuri waliokuwa wamezikwa mahala hapa. Sasa leo duniani ukiwasikia Waislamu wa madhehebu mbalimbali wanasema tunayakumbuka yale maovu yaliyofanywa ya kuvunja makaburi ya Al-Baqi, huwa wanaikumbuka hii siku inayoitwa Yaum Al-Gham, siku ya huzuni. Tukirudi tukayatazama makaburi ya Baqi, nani walokuwa wamezikwa pale kwa mujibu wa vitabu mbalimbali na kwa mujibu wa wana uchambuzi waliofanya, tunaambiwa katika makaburi haya walizikwa familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walizikwa wake zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wote isipokuwa Bibi Khadija na Bibi Maimuna. Hawa wake wawili wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawakuzikwa pale. Bibi Khadija alikufa kabla ya kuhamia Madina, kwa hiyo yeye alizikwa katika makaburi yanayoitwa Jannat al-Mualla ambayo yako nje kidogo ya mji wa Maka. Walipokuwa Waislamu wamepigwa vita vya kiuchumi na kijamii na Makuraishi wa Maka, Bibi Khadija alifarikia huko, na hali kadhalika mzee Abu Talib, ami yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa wakazikwa katika mahala panaitwa Jannatul Mualla. Leo mahujaji wakienda kuhiji au wakienda umra, wakiuliza Jannatul Mualla, pana makaburi pale, Bibi Khadija alizikwa huko. Sasa wake wengine wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walizikwa katika makaburi ya Jannatul Baqi. Maswahaba mbalimbali walizikwa mahala pale katika Jannatul Baqi. Maimamu wakubwa wa madhehebu za Kisuni walizikwa pale, akiwemo Imam Malik bin Anas. Vile vile ustadhi wake Imam Malik, Imam Nafi' bin Abi Nuaim, yeye hali kadhalika alizikwa pale na makaburi yao yalikuwa yamejengewa. Maimamu wanne mashuhuri wa Ahlul Bait alayhimussalam walizikwa katika makaburi ya Baqi, nao ni Imam Hasan bin Abi Talib ambaye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sharifu huyu alizikwa pale. Imam Sajjad mtoto wa Imam Hussein Ali ibn al-Hussein Sajjad Zainul Abidin amezikwa Baqi. Mtoto wake Imam Muhammad al-Baqir amezikwa Jannatul Baqi. Mtoto wa Imam Muhammad al-Baqir, Imam Jaafar as-Sadiq anayejulikana kama imamu wa mwalimu wa maimamu, imamu wa maimamu, mwalimu wa maimamu amezikwa pale. Hawa ni watu watukufu sana wanaotoka moja kwa moja katika kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hata leo ukienda kuyatembelea makaburi ya Baqi, ukiingia tu mwanzo wa makaburi ya Baqi, mkono wa kulia ndipo walipozikwa watukufu hawa wanne, mahala ambapo hujaa watu, pamewekwa uzio Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kufika mahala pale, na mara nyingi kuna maaskari, kuna mashekhe wenye kuwatolea maneno watu wasifike karibu na makaburi haya, kwa itikadi hiyo hiyo kwamba watu watafanya shirki kuyaabudu makaburi. Badala ya kuzungumza ziara, tunaambiwa hii ni shirki. Watu wakienda makaburini watakuwa ni wenye kumwabudu yule aliozikwa na sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au watamshirikisha Mungu na huyo aliozikwa katika makaburi yao. Haya ni katika mambo ya itikadi wanayoyaitakidi hawa waliovunja makaburi ambao wanajulikana kama watu wa madhehebu ya Muhammad ibn Abdul Wahhab, Mawahabi. Alizikwa katika makaburi ya Jannatul Baqi Abdallah bin Jaafar At-Tayyar. Huyu Abdallah bin Jaafar At-Tayyar mtoto wa Jaafar. Jaafar na Ali bin Abi Talib ni watoto wa mzee Abu Talib. Kwa hiyo hawa walikuwa ni mabinamu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na huyu yeye Abdallah ni mtoto wa binamu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Jaafar, yule sahaba aliyekwenda kupigana katika vita vya Mu'ta. Mu'ta sehemu hiyo, akauliwa yeye na wenzake, akakatwa mikono miwili. Jaafar at-Tayyar akazikwa huko, lakini mtoto wake Abdallah, ambaye huyu Abdallah bin Jaafar alizaliwa Ethiopia, Habasha, Waislamu walipokuwa wamehamia huko. Huyu Abdallah bin Jaafar Tayyar yeye ndiye aliyemuoa Bibi Zainab. Bibi Zainab ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Zainab binti Ali, mtoto wa Imam Ali na mtoto wa Bibi Fatimatu Az-Zahra alayhi assalam. Abdallah bin Jafar alikuwa amezikwa na amezikwa mahala hapa panapoitwa Jannatul Baqi. Aqil bin Abi Talib, Aqil ndugu yake Ali bin Abi Talib, yeye naye alikadhalika amezikwa katika Jannatul Baqi. Ama ukija kwa makhalifa, khalifa gani aliozikwa pale katika hao makhalifa wa mwanzo mwanzo? Tunaambiwa Uthman bin Affan amezikwa. Leo ukienda katika sehemu ya Jannatul Baqi, kaburi la Uthman liko mwisho mwisho kabisa, karibu na ukuta, unapoingia mwishoni ndio lipo kaburi la Uthman bin Affan. Yeye hakuzikwa kwanza ndani ya makaburi ya Baqi kwa sababu ya fujo iliyokuwa imetokana kutokana na utawala wake. Baadhi ya masahaba wakamzuia asizikwe katika makaburi ya Baqi, akazikwa nje mahala ambapo palikuwa sio katika makaburi ya Baqi, kutokana na kizuizi kilichotokea kwa baadhi ya masahaba wakikumbuka yale alikuwa ameyafanya katika utawala wake, wakamzuia hata asizikwe pale. Lakini baadaye Muawiya bin Abi Sufyan, kwa sababu yeye ni Bani Umayya na Uthman ni katika Bani Umayya, alipokuja akaamua kuinunua ardhi iliyokuwa inasemekana ni sehemu ya makaburi ya Mayahudi au ilikuwa ni sehemu yenye kutupwa takataka za mji wa Madina. Kule ndiko alikozikwa Uthman. Baadaye wakaunganisha yote ikawa ni sehemu ya makaburi ya Baqi. Kwa hiyo hii ni historia, vitabu vinatueleza masala haya. Leo Uthman amezikwa ndani ya makaburi ya Baqi. Kuna kikundi cha maswahaba walokuwa wameuliwa kwa amri ya Yazid bin Muawiya alipokuja yeye kuwa ni khalifa. Yazid alivamia au alituma wanajeshi wakavamie mji wa Madina, na huu ukawa ni uvamizi wa kwanza kabisa baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufariki. Hakuna Muislamu alovamia mji wa Madina isipokuwa ni amri iliyotolewa na Yazid. Na katika amri hii wakaingia wanajeshi wa Yazid wakayafanya mambo mabaya chungu mzima, ikiwemo kufunga farasi zao katika mimbari ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pili, wakawa subhanallah, wakawanajisi watoto wa kike kwa kuwabaka karibu wasichana 1000. Wamewabaka wasichana 1000 hawa wanajeshi wa Yazidi. Wakazaliwa watoto kutokana na ubakaji huu, watoto wana haramu zaidi ya 1000. Tukio lililofuata lilikuwa ni kuwaua masahaba waliokuwa katika mji wa Madina Walokataa kutoka na Imam Hussein kwenda kupambana na Yazid, walobakia wakadhani wamesalimika. Hawa walipokuja kuambiwa wamuunge mkono Yazidi wakakataa, na wao wakauliwa katika tukio linaitwa Waqi'atul Harra. Katika tukio hili Waqi'atul Harra, maswahaba chungu mzima waliuliwa pale katika mji wa Madina. Hawa walizikwa katika makaburi ya Jannatul Baqi. Cha kusikitisha, itikadi hii wanaoikubali ya kuvunja makaburi, manake baada ya kuuliwa hawa watu wote, familia zao, wafuasi wao, jamaa zao, wakawa wamekuja kujenga vitu juu ya makaburi ili kuweka alama na kuonyesha kwamba hapa kazikwa mtu fulani mtukufu. Hawa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na majina yao yakijulikana, hapa kazikwa fulani, kazikwa fulani. Leo kinachosikitisha ni kwamba itikadi hii ya hawa wavunjaji wa makaburi ya maswahaba, unapozungumza heshima na utukufu wa maswahaba, huambiwi kuvunjwa kwa makaburi ya maswahaba na kufutwa athari zote zile. Utaonyeshwa tu kwamba maswahaba lazima tuwaheshimu, hawa ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini hauelezewi wewe kilichofanyika katika tarehe 8 ya Shawwal katika uvunjaji wa makaburi haya ya maswahaba, nini kilichopita. Mpaka leo ukienda wewe hija au ukienda umra, jamaa mnaokwenda hija na umra, muende mkayatembelee makaburi ya Jannatul Baqi. Wanayafungua asubuhi, mara nyingine baada ya salatul fajr wanaruhusu watu kwenda kutazama au kwenda kuyazuru makaburi haya, na mara nyingine jioni alasiri. Lakini hivi karibuni walikuwa wakifungua wakati wa alfajiri, baada ya salatul fajr imeswaliwa, watu wanakwenda kuyazuru makaburi haya. Ukiwauliza wale maskari au mashehe au wanafunzi wa vyuo vikuu wanaokuja kuelekeza mahujaji, nani na nani kazikwa wapi, hebu tuonyesheni kaburi la fulani liko wapi, wanakuambia haya hayajulikani. Kwa nini? Na hawa ni watu watukufu, maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hebu tuonyesheni kaburi la mathalan la Uthman bin Affan liko wapi? Utaambiwa liko huku. Wengine wanakuambia liko pale, lakini wengi wanakuambia hatujui nani kazikwa hapa. Kama vile ni kutuhadaa sisi, kutuambia kwamba hii habari haijulikani, na ila hali imeandikwa na kuna watu wana ramani ambazo zinaonyesha, ukiisoma ramani ile, kaburi la fulani liko mahala gani, upande gani, karibu na kaburi la nani. Naam, mpaka leo wanazikwa watu wanaokufa katika mji wa Madina na wanaokwenda hija, wanaokwenda umra, wakifariki Madina wanazikwa pale. Lakini makaburi ya watu maarufu yanajulikana, isipokuwa hii imekuwa ni chuki leo ya kutuonyesha kwamba haijulikani nani na nani kazikwa pale. Kwa hiyo panaishia tu kutuambia kwamba hapa wamezikwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wake zake. Tuelezeni nani kazikwa wapi. Ndio ile nikasema chuki imeingia mpaka kuficha hakika ya kutokuwajulisha Waislamu nani na nani kazikwa mahala pale kwenye makaburi ya Jannatul Baqi. Na haya ni mambo ya kusikitisha wallah, kwa sababu watu kama maswahaba wa Mtume ambao wenye kudai tu waenzi, leo hatujui mtu kazikwa wapi. Yani wewe unataka kunambia mimi babako kazikwa wewe kwenye kaburi, usiweke hata jina, usiweke chochote, lakini wakija wajukuu zake kutaka kujua babu kazikwa wapi, utawaambia amezikwa tu makaburini, kaburi lake halijulikani, nendeni tu makaburini, yale ni makaburi tu. Hii akili ya kinamna gani? Ndio maana Waislamu wengine wakaipinga itikadi hii, wakasema kujengewa kwa makaburi sio kuyaabudu makaburi wala sio kumwabudu yule aliozikwa katika makaburi yale. Kujengea kaburi ni kitu kimoja, itikadi ya shirki ni kitu kingine, na shirki ni kitu ambacho huwezi ukamtuhumu mtu, bali lazima uwe na yakini kwamba yule anayefanya shirki amefanya shirki, amemshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu kingine, ndio uweze kutoa hukumu ya kwamba hapa pamefanyika shirki, sio tuhuma, kwa sababu hili ni jambo kubwa sana. Lakini wenye itikadi hii wamepandikiza chuki hii mpaka leo imeenea katika baadhi ya nchi zetu. Mara ngapi tumewasikia vijana walipokuja kujifunza fikra hii ya kiwahabi wakatoka na jazba na ghadhabu na hasira, wakenda wakayavunja makaburi ya baba zao na mababu zao.
Na mara nyingine wakavuka mpaka mipaka wakayavunja makaburi ya watu wengine. Wale walioyavunja mababu zao na mababa zao wakiulizwa kwa nini mnayavunja makaburi haya katika nchi zetu na miji yetu, wanasema huyu ni babangu, huyu ni babu yangu, huyu si mtu wenu. Hii ni itikadi ambayo ipo, imepandikizwa mpaka leo katika miji yetu, itikadi hii ipo. Sasa ukiwaona watu wenye itikadi hii ya kuvunja makaburi, basi ujue fika hawa ni watu wa Muhammad ibn Abdul Wahhab, mawahabi, ambao mara nyingine huja wakabadilisha jina wakaitwa masalafi. Fikra yao ni hii. Lakini hawa ni wachache. Waislamu wengi waliokuweko duniani hawakubaliani na fikra hii, na ndio maana utaona mathalan Waislamu masuni wa Iraki, kaburi la Imam Abu Hanifa mpaka leo lipo, limejengewa. Kaburi la Imam Abu Hanifa. Na Abu Hanifa alikuwa ni mmoja katika aliopata wafuasi wakubwa wengi katika dunia hii, Mahanafi wanajulikana. Kaburi lake limo nje ya mji wa Baghdad, kuna sehemu inaitwa A'dhamia. Huko A'dhamia ndipo alipozikwa kama wanavyomsema wenyewe Al-Imamu Al-A'dham. Al-Imamu Al-A'dham ni nani? Imam Abu Hanifa. Kazikwa pale alipozikwa, pamejengewa mpaka leo watu wanakwenda kufanya ziara ya sehemu hiyo. Si hivyo tu, Imam Shafi kajengewa alipofarikia yeye, pana msikiti, pana sehemu ya mazar, watu wanakwenda kuzuru kaburi lake. Hata Imam Ahmad bin Hanbal tunaambiwa sehemu yake ipo, haikuvunjwa. Hata yeye Ibn Taymiyyah mwenyewe, Ibn Taymiyyah aloleta fikra hizi na itikadi hizi, kaburi lake linajulikana liko wapi. Sasa makaburi ya Abu Hanifa, Shafi'i, Hanbali, Ibn Taymiyyah yajulikane, lakini makaburi ya masahaba wa Mtume na wake zake Mtume na familia yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam leo hayajulikani. Sasa ndio hapo Waislamu wengi wakakataa fikra hii, wakasema hii habari ya kutuambia sisi hii ni shirki, hii hatuikubali. Lakini kuna nukta moja ya mwisho kubwa sana. Kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam limo ndani ya msikiti. Aseme atakayesema kwamba limo ndani ya msikiti, liko pembeni ya msikiti, lakini limo katika sehemu iliyojengewa. Mbona hamkuvunja hii? Ikija swala hili limeulizwa, ndipo hapa baadhi wale wenye msisimko wa kiwahabi wanakwambia ikiwa tutapata fursa na hilo pia tutalivunja, tukipata fursa tutalivunja. Lakini wale wenye mwendo wa kibaridi, wahabi baridi, wanasema hili limo nje ya msikiti, kwa hiyo halijajengewa, ni kuta tu pale, ukifika wewe ukitizama nyuma ndo kaburi liko, lakini halijajengewa, limesawazishwa tu, lakini liko ndani ya jengo, ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa haya yote tunapoyazungumza, ndio leo wakaja watu wenye fikra ya kusema sisi lazima tupiganie makaburi ya Jannatul Baqi kutokana na ramani na historia iliyokuwepo, yajengewe tena, yajulikane nani kazikwa wapi. Hii ni turathi kubwa ambayo wewe kama umesoma mathalan habari ya swahaba fulani, kisha ukaenda katika makaburi yake au sehemu alipozikwa ukaambiwa hapa kazikwa fulani, ile athari itakayokuwepo katika moyo wako ni mkubwa sana. Na bahati mbaya sana waliovunja makaburi ya Jannatul Baqi hawakuvunja haya tu, bali walivunja hata makaburi ya Uhud alipofariki na kuuliwa kishahidi Hamza pamoja na wale mashahidi wa Uhud, yale pia wameyavunja yote. Hakuna hata cha kukuelezea nani na nani yuko pale, utaambiwa tu walifariki watu takriban 70 na, lakini maelezo ya kina nani yuko wapi, kaziko wapi, hayo hayamo. Hii ni kutokana na itikadi inayofuatwa na watu hawa ambao wanaamini na kuwatuhumu watu wengine kama pakiwa pana jengo katika kaburi kwamba hili litapelekea shirki, na wakaleta hadithi ambayo hadithi hii maulama wakubwa wameielezea kwamba hii hadithi mlivyoifahamu si sawa sawa, na hii mtakavyoizungumza, namna mtakavyozungumza haimaanishi kuvunja makaburi ya watu wengine ambayo yalikuwa yamejengewa. Sisi tuko katika mwezi wa Shawwal, Mwezi wa Shawwal ni mwezi ambao unatupelekea sisi kukumbuka haya maovu yaliyofanywa na watu waliokuwa na itikadi hii finyu ya kuyavunja makaburi ya maswahaba, na huku wakidai wao wanawaenzi maswahaba. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuje kuiona hiyo siku ambayo itakayokuwa ni kuyaasis mambo haya upya, pakaja pakajulikana nani kazikwa wapi kwa hishma na taadhima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu wote waliozikwa Jannatul Baqi, na awanyanyue daraja na awajalie ile hishma yao irudi fi dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba mwisho katika darasa letu hili awarehemu na awaingize katika rehema yake wazee wetu wote, mashekhe zetu wote, waalimu, ndugu na jamaa, mu'minina na mu'minat na muslimina na muslimat. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat tabi'i allahumma bainana wa bainahum bil khairat innaka qaribun mujibu da'awat innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usikose mfululizo wa darasa hizi za kila wiki zinazoandaliwa na Bilal Education kutoka London, saa na muda kama huu, zikiongozwa na Samahat Sheikh Ayub Rashid.